Watu fulani, watu kidogo tu, watu wawili watatu. Akaita tena vile vile, basi akaenda mbio kwa mkewe, akamwambia sasa mtume waja na jeshi la nini? Akamwambia hapa hiki hiki. Basi mara mtume mkuja na watu wengi. Muarikhina wachache walisema ni 1000 Madina nzima. Basi mtume akamwambia Rasulullah, chakula cha watu watatu, cha watu watano tu. Akamwambia lete. Akakiletwa kile nino kichungu kile kilichopikiwa, akatukua yeye, akaambia watu wapige laini, kila mmoja apige laini na kila mmoja na alete kitu chake cha kutilia neno, wenye kutukua vibao, wenye kutukua vifuvu, wenye kutukua nini. Basi wakatiliwa chakula kile, watu wote wakala. Alfu jiain, mwenye hamzia asema walikufa watu wa alfu walikula chakula hicho, kuonesha ile miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakala na wakashiba mji mzima. Ni huyu Jabir huyu. Na huyu Jabir bin Abdullah ndiye yule alipooa alikwenda akaoa mke mkuu, akamwambia Mtume akamsikia, akamwambia ya Jabir, akamwambia naam ya Rasulullah. Hal arasta? Ngambia umefanya harusi? Akamwambia naam. Akamwambia je, umeoa mwanamwali au umeoa mke mkuu? Akamwambia Rasulullah, ameoa mke mkuu bwana, mimi sitaweza haya mambo. Kwa nini usioe mwanamwali tulaiba wa tulaibak, ukapata matezo yote eh? Akamwambia siwezi ya Rasulullah. Manake alikuwa na ukhti zake wengi, yeye ndo akiwaangalia mambo kufanya mambo ya maharusi ya nino, ingekuwa mambo makubwa, mtafuta mwanamke ila apate kujistiri tu yeah. Jabir bin Abdullah al-Ansari anna Umar bin al-Khattabi jaa yawm al-Khandaq, asema Umar alikuja siku ya Khandaq baada magharibati shams, baada ya jua kughibu. Fajaala yasubu kufara Quraish, ikawa yeye huwatukana Makureishi. Faqala ya Rasulullah, ma kitu usalli al-asra, sikuwa mimi naswali alasiri hata kadat shamsu taghrub, mpaka jua alikuwa latwa. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam ma sallaituha, mimi pia sikuswali. Qala faqumna ila Bathan, atwende Bathan mahali. Fatawadhaa bisalati, wakatawadha udhu wa swala, watawadhana lahu laha, na sisi tukatawadha. Fasalla al-asra, tukaswali alasiri baada maghribati shams, baada ya kuwa limepinduka. Thumma salla baadaha almaghrib, kisha tukaswali magharibi. Sasa hadithi hii ni kwamba Mtume aliswali kubela almaghrib, kuswali swala alasiri. Wanazuoni huita jamu suri kwamba aliswali wakati wa mwisho. Waweza kuswali wakati wa mwisho maadamu jua halijakutwa na ukawa umeipata alasiri. Wallahu wa rasuluhu alam. Tuingie mlango mwingine, fadhlu jamaat, Wujubiha.